Mbunge wa jimbo la Chumbuni ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Pondeza Foundation, Ussi Salum Pondeza, amejumuika na watoto yatima katika iftari maalum aliyoiandaa kwa ajili yao huko katika chuo cha utalii Maruhubi. Akizungumza mara baada ya iftari hiyo, mbunge huyo anaelezea sababu zilizomsukuma kufanya tafrija hiyo.
Kitu ambacho kimenisukuma kwanza, kama nilivyosema, kwenye dini yetu jinsi gani ambavyo imetakiwa, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kuna watu humu wana shida, kuna watu humu wana tabu, kuna watu hawajui kesho yao, lakini sisi kuna watu wengine wanajua mpaka mwezi ujao. Lakini basi na wale ambao wana shida na ambao hawajui kesho yao, basi japo siku moja nao wajione miongoni mwa watu kama watu wengine. Na hizi ndo hata Mwenyezi Mungu ametaka vitu kama hivi, ndo maana akaweka ile zakatu fitri, kwa sababu amejua wako watu hawatakuwa na uwezo na wao kama siku ile kuwa kama watu wengine, basi ndo akatupa ile zakatul fitri ili alokuwa nacho ampe ambaye hana. Lakini ndio maana ikasisitizwa chakula ambacho kinapendwa katika ile nchi ndio ambacho unaweza ukatoa, au thamani ya pishi moja, pesa ambazo utatoa ni thamani ya pishi moja ya kile chakula ambacho kinapendwa katika ile nchi. Na yote yote hiyo tafsiri yake kwa Kiswahili ni umoja tu na upendo. Watu wanatakiwa waishi kwa kupendana na kwa kushirikiana. Hawa watoto yatima nakuwa nao ndani ya jimbo langu, na ni utaratibu wangu kila inapofika Ramadhani, basi lazima natenga siku ya kuwaona wao kwa ajili ya familia zao, lakini hii iftari huwa ni kwa ajili yao wao pasei, yani wale watoto wenyewe. Sasa ndo tunakula wote, ile asubuhi ni yao pamoja na familia zao, maana wanachukua wanapeleka nyumbani, lakini hii nakuwa nimekutana nao direct, wao mimi na wao. Sasa hili moja ya jambo ambalo nimejiwekea ndani ya uongozi wangu katika jimbo langu la Chumbuni, na nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia tangu nimeingia Ramadhani zote nimekuwa nikifanikiwa kufanya hivyo.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo anawataka walezi wa watoto yatima kuwapa malezi bora yatakayowafaa duniani na kesho akhera.
Mimi kwa hawa walezi, na nimekuwa nikiwaambia mara nyingi wawalee kwa uzuri, na pale wanapofika pahali wameshindwa, basi wanakuja kuniambia tuna tatizo moja mbili tatu, na mimi niko tayari kuwaunga mkono, lakini nihakikishe wote wanaishi katika mazingira mazuri na yale ambayo kila binadamu angependa awe hivyo.
Kutoka Maruhubi, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.